Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Story na shabiki wa soka lakini pia mdau wa soka kutoka hapa nyumbani, ambapo yeye anaweza kutuambia anasupport timu gani, lakini pia ni mwenyeji wa wapi, na tuweze kupata maoni yake moja kwa moja. Mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Ni nani kwa majina?
Kwa jina naitwa Madam Sumi,
Ni mkazi wa wapi?
Mbagala Kuu.
Mbagala Kuu. Unasupport timu gani wewe?
Yanga, Yanga, Yanga.
Young Africans. Weekend hii mnaenda kuvaana na US Monastir, tumeona magazeti yote yameandika hivyo. Ni timu ambayo tunaona mpaka sasa inaongoza kundi ikiwa na pointi nyingi sana. Unavyoona mchezo huu utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako?
Huu mchezo mgumu wa Waarabu, mchezo mgumu, isipokuwa mimi naamini viongozi wataandaa vizuri maandalizi yao, tunaweza tukapata matokeo mazuri.
Sasa mechi ya kwanza tumeona Yanga mapema sana alifungwa mabao ya vichwa dakika 20 za mwanzo, Waarabu tayari walikuwa washamaliza, washapata matokeo yao, wakaenda kuzuia. Makosa uliona yapi kiujumla, na mechi hii nini kikafanyike ili kuweza kudhibiti mchezo huu na Yanga kuweza kupata matokeo, kupata pointi 3 na kuweza kupata nafasi nzuri ya kwenda robo finali?
Mimi naamini kwamba watu wanasema timu zetu za nyumbani mara nyingi sana zinafungwa magoli ya vichwa, magoli ya faulo. Kwa hiyo mimi naamini matokeo tu, yani makosa tuliyofanya kule Tunisia kule, mwalimu ameyaona atafanyia kazi tu. Haina shida.
Sasa tukirudi ndani ya kikosi cha Yanga sasa hivi tumeona mwalimu wa anaweza karudi na kikosi kile ambacho watu hawajategemea, mkajua labda leo atakuja hivi, leo anakuja hivi. Turudi kwenye kikosi ambacho kilicheza na TP Mazembe, tumeona kikosi ambacho kimepata matokeo makubwa sana. Tukirudi kikosi hicho hicho kikacheza dhidi ya Real Bamako kikapata matokeo. Ungependa kuona mwalimu Nabi kikosi ambacho anaingia nacho ni kile kile au kuna mabadiliko ambayo yafanyike kwenye wachezaji ambao wanaanza kwenye mechi hii ya US Monastir, ambayo mechi inaonekana ndio mechi tough sana kwenye kundi, ndio mechi ngumu sana?
Mabadiliko yatakuwepo kwa sababu Morrison alisema anaumwa, lakini Morrison kasharejea tayari mazoezini na anafanya mazoezi na kwenye kikosi atakuwepo. Kwanza hilo badiliko la kwanza vile vile.
Morrison hakumkosa kwenye mechi zilizopita, kitu gani ambacho kilikuwa kimekosekana labda?
Hakijakosekana kitu, ila timu tumeona imepambana na matokeo yamepatikana vile vile. Ila kila mchezaji ana umuhimu wake. Kwa hiyo Morrison amerudi, atatusaidia. Sio kama mchezaji mbaya, sio mchezaji mbaya.
Kwa hiyo naamini kuwepo kwa Morrison kutaenda kuleta chachu zaidi ya kupata ushindi.
Ya.
Sasa turudi pia kwenye ligi kuu Tanzania bara, tunaona mpaka sasa hivi Simba umemzidi pointi 8, si ndio eh? Kwa the way wanavyocheza Simba, unadhani ni wapi ambapo wamekosea kwenye msimu huu? Tumeona Yanga sasa hivi kijinasib wamepata wanaenda kuchukua ubingwa kwa kishindo kikubwa sana. Sema pointi 8 ni pointi nyingi sana, ni mpango mzuri ambao wameufanya kwenye msimu huu 2022 2023. Mpinzani wako Simba amekosea wapi?
Simba amekosea. Wewe haiwezekani kocha. Mimi najua mara nyingi sana yani kocha analetwa kocha mwingine baada ya timu kufanya vibaya ndo analetwa kocha mwingine. Kocha mwingine anatimuliwa. Lakini sasa Simba amemleta Mgunda, anafanya vizuri vile vile, tena akamleta tena kocha mwingine ambaye wakati Mgunda huyo aliyekuwepo alikuwa anafanya vizuri kabisa, timu inashinda tena inacheza mpira mzuri. Wakamletea kocha mwingine. Mimi naona hapo ndo alipobugi.
Lakini Mgunda si walishasema ni kocha ambaye wa kipindi cha mpito tu akiwa anatafuta kocha mkuu.
Sawa, lakini sasa wale manake walimweka kwenye mtego. Ule ni mtego, wanamwangalia kwamba atafanya vizuri au afanye vizuri. Lakini mimi manake, mimi kama mimi sio Simba, lakini walivuka timu walivyokuwa nayo Mgunda alikuwa anacheza vizuri kushinda hata huyo kocha aliyokuja sasa hivi.
Tukirudi kwenye hesabu zenu wana Yanga, mna mechi hapo na Simba ya marudiano kwenye raundi ya pili. Unaiona itakuwa ni mechi ya aina gani hiyo kupitia unavyoona kiwango ambacho ana perform Robertinho? Tumeona mechi ya raundi ya kwanza Mgunda alikuwepo, waliweza kupata, mliweza kutoa draw ule mchezo.
Mimi mechi naiona hiyo kwa upande wangu sio kuniumiza sana kichwa. Kwa sababu mimi manake hata kama akinifunga mimi bado naongoza tu. Kwa hiyo mimi hainiumizi kichwa, yeye ndo atatoa sana macho. Mimi siwezi kutoa macho sana.
Kuna mashabiki wanasema yani bora yani usifungwe na, kuna mashabiki wa Simba lakini pia wa Yanga wanasema bora asifungwe na mpinzani wake. Yaani hata asipochukua ubingwa lakini mpinzani Asimfunge. Naona wewe unasema haikuumizi kichwa kwa sababu hata kikufunga lakini unachukua ubingwa.
Hata wenyewe walivyokuwa wanachukua ubingwa kipindi cha nyuma sisi tumewafunga sana tu. Kwa hiyo si hata wakitufunga sisi hatuwezi kujali hilo bwana. Sisi tunataka ubingwa miaka 4. Kwa hiyo na sisi hapa tatu miaka 5, miaka 6 tuchukue ubingwa. Kwa hiyo wakitufunga wakifanyaje sisi tunachotaka ubingwa.
Wanasema sasa huu ndo msimu wa mwisho wenyewe kuchukua ubingwa.
Sio kweli, sio kweli, bado sana. Bado sana. Msimu hata wafanye marekebisho aina gani bado sana.
Simba sasa atakuja kufanya marekebisho naye.
Yaani hiyo kama unavyojua kama Yanga miaka ya nyuma wanasajili wachezaji 15 wanaocheza watatu tu. Na wao ndio hivyo hivyo. Wewe fikiria wachezaji waliosajili wamesajili wachezaji wangapi? Wachezaji kibao, lakini sasa hivi anacheza Moses Phiri, umeshaona bwana. Na wewe mwingine waliosajili Disha Dogo hapa Baleke, sijui na wewe nani mwingine wewe walomtoa wapi sijui huyo Saradogo, na Saradogo wenyewe sasa hivi pancha nyingi achezi, ndio hivyo. Na ndio kama Yanga kipindi cha nyuma. Tulisajili akina Aliali, akina Mchimbi, sijui akina Lintoni Sonso marehemu yule, akina Patrick Sibomana, akina nani, wachezaji kibao, akina Iliki Kabamba, David Molinga, sijui nani, lakini walikuwa wanacheza wachache tu. Akina Mapinduzi Balama, lakini walikuwa wanacheza wachache na wao ndio hivyo hivyo.
Turudi kwenye timu ya taifa, tunaona hivi karibuni ina mchezo dhidi ya Uganda. Kuna kikosi ambacho kimeitwa. Kuna baadhi ya wachezaji wanaanza kuingia kambini leo kama sikosei, lakini pia wengine baada ya mechi ya hizi mechi za klabu bingwa pamoja na mechi za shirikisho. Kikosi cha timu ya taifa, wewe binafsi umekionaje ambacho kimeitwa?
Kikosi cha timu ya taifa mimi binafsi kwanza mimi nimeona kimeitwa kimakosa. Kuna baadhi ya wachezaji wengine walioachwa hakustahili kuachwa. Kwa mfano kama Simba pale. Simba unamwachaje Mohamed Hussein? Unamwachaje Kapombe Simba? Unamwachaje Kapombe? Yule mtoto nani Yanga kule Clement Mzize anapambana kule Yanga, kikosi kigumu kina wachezaji wazuri, lakini anapambana, anapata namba, anacheza na anafunga. Unamwacha kwenye timu ya taifa. Unaenda kumchukua Fesali kakaa miezi mitatu nje achezi, unaenda kumchukua. Akina Mohamed Hussein wanapambana kila siku kwenye timu zao, hawaitwi kwenye timu ya taifa. Akina Kapombe hawaitwi kwenye timu ya taifa. Unaenda kumuita mchezaji kakaa miezi mitatu hajacheza, unaenda kumuita kwenye timu ya taifa. Alafu baadaye tunalalamika timu ya taifa haifanyi vizuri. Sasa unataka ifanye vizuri, ifanye vipi? Wachezaji wanaocheza hawaitwi. Wanaokaa miezi mitatu nyumbani kwao wanakula kuku ndo wanaitwa.
Lakini huoni kama kuna damu changa nyingi zimeongezwa, lakini pia tumeona wachezaji wengi ambao wanacheza kimataifa wameitwa. Huoni jambo zuri labda?
Jambo zuri, lakini sasa mimi kama mimi kwanza kuitwa kwa Fesali mimi sijapenda. Mimi Yanga, lakini kuitwa kwa Fesali sijapenda wewe. Tuongee ukweli tu. Yule ya kucheza muda mrefu miezi mitatu, miezi mitatu kwa mchezaji hujacheza, hujafanya mazoezi miezi mitatu mingi sana. Wale wanakula vizuri, wanalala sehemu nzuri, lazima mtu mafuta atajaa tu mwilini.
Lakini Feisal sasa alikuwa anafanya mazoezi
Anafanya mazoezi wapi? Umeona wapi?
kwenye mitandao ya kijamii akionekana yuko Dubai anafanya training.
Sawa, ndio mimi nakuuliza wewe, si mwandishi habari, mimi nakuuliza umemwona wapi anafanya mazoezi?
Zinaonekana clip akiwa anajifua
Wapi?
kwenye mitandao ya kijamii.
Hapana, kitu kama mimi sijawahi kumuona. Hiyo mitandao ya kijamii unasema mimi sijawahi kumuona Fesali anafanya mazoezi. Wala hata kusikia kwamba bwana Fesali yupo sehemu fulani anafanya mazoezi sijasikia.
Sasa ushauri wako ni nini sasa kwa labda TFF lakini pia wadau wa soka kiujumla?
Kwa mimi ushauri wangu kwanza, Kapombe angeitwa, Shabalala angeitwa. Kwanza kwa sababu huyo Shabalala ndo ambaye tunamtegemea kwenye timu ya taifa. We timu anacheza Simba miaka karibia miaka sijui 8 sijui 9, anapambana kila siku mwanzo mwisho. Sasa unamwachaje mtu kama huyo?
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.